Gishu. Na tukianza taarifa zetu, kinara wa Azimio Raila Odinga kwa mara ya kwanza ameonekana kuhusuta mrengo wa Kenya Kwanza, akidai kuwa timu walioichagua katika mazungumzo inaashiria kuwa huenda hawajamakinika kufanikisha mazungumzo. Akizungumza mjini Emali katika mazishi kijana aliyefariki wakati wa maandamano, Raila anashikilia kuwa laiti ya hayo bado ataendelea na mazungumzo wanayotarajia yatatoa suluhu kuhusu mengi ikiwemo kushushwa kwa gharama ya maisha. Sydney Chazima anatufungulia taarifa za jioni NTV.
Huku kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio ikitarajiwa kurejelea vikao siku ya Jumatatu, kinara wa Azimio Raila Odinga ameonekana kukashifu utungaji wa timu ya Kenya Kwanza,
Ndio sababu,
Kwanza,
akiashiria kuwa haifiki tajriba ya mazungumzo hayo.
timu yetu inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Maana hiyo timu yetu hiyo inaitwa Azimio First 11. Azimio First 11, sio? Wao walileta sisi third division team.
If Kalonzo is the team leader, hakuna kitu haiwezekani. Ende kana tio huo? Kalonzo ameshikanisha inji mingi, kana tio huo? Is a peacemaker. Sasa wakishindwa, mjue sisi ni wao.
Licha ya hayo, Raila ameonekana kuashiria kuwa huenda amepanga hatua nyingine ikiwa mazungumzo hayo yatafeli.
Wataongea, si wataongea? Ukikubaliana sawa sawa. Usipokubaliana, kubaliana, tuko na wao.
Kwa upande wake, Kalonzo Musyoka amewataka wana Kenya Kwanza kuyachukulia mazungumzo haya kimakinifu.
and I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Yeah? Hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya.
Lakini ni kinaya kwamba kinara wa Wiper huyu Kalonzo Musyoka ndiye alipiga marufuku wanakamati hii kupiga siasa kuhusu mazungumzo hayo kwenye majukwaa ya kisiasa.
The committee members will not go out there over the weekend or whatever and begin to discuss matters that are strictly within the province of these negotiations.
Odinga pamoja na viongozi wenza walikuwa eneo hili la Emali kuhudhuria mazishi ya mmoja wa waliouawa wakati wa maandamano. Viongozi hao wakizidi kukashifu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi.
Tumepigania kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tunafikiria kwamba tumezika kwenye kaburi ya sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado havijabadilika.
Matamshi haya ya wanaazimio sasa yanaongeza shinikizo la kumtaka inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kujiuzulu baada ya kudai kuwa Azimio walikodisha maiti ili kuonyesha ukatili wa polisi. Sydney Chazima, NTV.
Rais William Ruto amesema serikali yake itaendelea kufanikisha ugatuzi.